Welcome everyone to the Efduppod Podcast, where we give you nothing but good vibes.
Ah,
I'm a half of your host. My name is Tito.
you can call me Ricky ama Eriko mkipenda.
Mm-hmm.
Whichever suits you, I mean, whichever suits you.
Yep. Yep.
Yeah, and so guys, welcome back. Tumekuwa na ka technical issue kidogo.
Yep. But
Kwa our live viewers, we are sorry. We are really sorry. We are really aki. Tusameheni tu, tusameheni tu.
yeah.
Kamera kiasi ilikuwa imefanya ile nyamos. But guys, we are back.
Mm-hmm.
Maiji, unaweza wa recap na kenye tulikuwa tunaongelelea.
Yeah. Haya. So we were talking about dildos.
Dildos apparently.
Sawa?
Yeah.
So wewe umeona dildo, nimeona dildo, yani kitu yenye iko.
Yeah.
So acha nikupe theory of how this thing came into the creation. So kitambo there was something we used to call hysteria. Mpaka wa leo inafanyikana na wasichana. Hysteria is a period penye watu tu wanaanza tu kufaint. Mkiwa primary au huko unaona tu madem tu wako.
Mi najuanga tu whenever you guys maybe mko in a confiscated ama ni nini? The rooms which are like a stuffy and stuff hivyo. Like wakikosa hewa unasikia tu mtu bu.
Aya. Aya. Sasa there was a period women were fainting all the time.
Hivyo hivyo tu.
So ilikuwa inaitwa hysteria.
You know, I'm really waiting to see how that with the dildo is going to link up.
Sawa? Si ungoje. So mama walikuwa wanafanya nini? Wana faint. So madaktari wakakaa chini wakasema hii kufaint ina happen juu uterus yao imemove kidogo kidogo.
Timboruke.
Hapana. Uterus imesonga kidogo. So inafanya realignment ya mwili ipate shida. So what do we do? We adjust the uterus.
How? How now do you adjust?
Si ungoje, si.
You know, I'm really curious. You know, I'm really curious.
So now they are supposed to readjust the uterus.
Yeah.
So there was a doctor mwenye hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya kuadjust nini?
Interest.
Uterus. So ulikuwa unaenda unalalia meza nini nini. So unafungua miguu nini. So anafanya nini? So hiyo ndio ana at in the process anafanya nini? Ana adjust. The way your dick is usually formed inaingianga.
Fuck. Yeah.
But huku hivi juu saa zingine ndio pressure nyingi iko.
Yeah.
So because anaguzanga sana huko juu, madem wakaanza kufanya nini? Kumwaga. By the time hawakuwa wanajua, walikuwa wanafikiria kumwaga ndio inafanya nini imejirealign. Tuko pamoja?
Hey, okay.
Wanaona imefanya. Hata huyo dem anasema yes, hata mimi
I feel a difference. Nasikia kuna kitu.
hii sijui ni nini, lakini sasa unaona wakaanza kufanya hivyo. Mademu wakaanza kugundua hakuna kitu tamu hapa hivi. So kila time walikuwa wanajifanyisha ni wagonjwa. So daktari within a very short period of time kwa siku anajipata
Na clients nini kibao.
so akaanza kufanya nini? Kuchoka sana.
Aya.
So alikuwa eti mpaka hata anatoka job anajipata anafanya fanya hivi. Mkono imeleta chini.
Mkono ishazoea sasa.
Akajaribu na mkono mwingine, hawakusikia utamu, juu ndio ilikuwa na experience. Si wakaanza kucomplain. So wewe ndio mwenye kampuni, mimi ndio umeniandika nifanyange hiyo kazi. So ukanifuta juu si perform. Sawa?
Uperform na mkono sasa.
Nikafutwa nikaenda. So nikiishi kwa best yangu akatengeneza ki machine fulani. Tukajiuliza kuliko sasa nitumie kidole, hii machine unaweza ifanya iendange hivi. Mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma. Akasema yeye, wakatengeneza, wakajaribia na mtu.
Wakaona it's working.
Ya kwanza ikafail juu ilikuwa ina excess sana.
Ndio.
So wakai recalibrate.
Na siku kuna wale usemanga nini don't stop. Kwani wanataka iende aje sasa?
Acha nikwambie, motion yako na motion ya machine ni very different.
Very different story.
Very different. Hii ni kitu chuma. Kumbuka hawajafikiria silicon ni nini chuma. Kuna tofauti.
Walijaribu na chuma kwanza.
Si ndio walikuwa wanaanza ku experiment hizi vitu.
What the fuck?
So wakarecalibrate nini? Mbio.
Yaani kuna labda tu mahali ile kwa chuma ndani.
So mara ya pili wakasema akasema inakuja lakini haikuji mbio, lakini inakuja. And then unajua mkono wa binadamu uchoka. Wewe ukiingia unaanza kuchoka. So akasema alikuwa na prefer hiyo juu haichoki. So anaweza songa nayo. So
Tuko na shida, eh?
that is the theory of how dildo came up to be. It was because rich women were looking for pleasure. In the name of hysteria, ati wana faint faint. Kumbe hii time yote ni anxiety inawasumbua, hawakuliwi. And hence the theory of the dildo. My people, hiyo najua hamkuwa mnajua.
Hata mi honestly siko najua, like this is all new to me, honestly.
I am here to give you information.
This is all new to me. But kitu inanisumbua ni kuna mtu aliwekwa chuma as an experiment.
But it was the beginning.
Either way, huyo chuma ako wapi sasa sasa?
Buda, hizi zilikuwa 1800s.
Either way. Ai, chuma.
Watu walikuwa hadi bro, walikuwa wamekauka.
Bro, nyama ya ndani haijui hadi.
Aya, acha nikushow. Unaona kitambo, unajua kitambo watu hawakuwa wanaoga. Walikuwa wanaamini ukioga utapata bakteria ukufe. So walikuwa wanaamini uchafu is healthy. Itafunga mwili yako. Unaona sasa hizi pores za ngozi. Sasa ikifunika, sasa bakteria haitaweza kufanya nini?
Kenya.
Kupenya. So watu kitambo hawakuwa wanaoga. Walikuwa wanashinda wakiwa wachafu. Ndio later on wakakuja kuona hii ni ufala. Hizi zilikuwa zinaitwa dark periods. Hii ilikuwa ina happen Britain. Britain, hey, but leo enda ukaanishane na wasi wenye wamekaanishana majuu sana. Enda uangalie habits zao za usafi, then utaniambia.
Sasa okay, ninaanzia wapi hata kukalishana nao watu saizi?
Wewe unaoga daily? Mimi kuna mzee alikuwa ananipea story. Ati walikuwa wanakanishana na Mexican fulani. Hao wameng'ang'ana kwenda kuoga sijui ni nini. Wakauliza huyu Mexican like day 3 unaoga? Ako zi.
Ew.
Mbona nioge? Jue penye ametoka hawaogangi daily. Si ndio tunakuanga extra.
I thought hii historia ya kuoga tu ilianza Afrika, kumbe
Zi! Kuchange manguo daily. Inakuwa tabia zetu hizi.
Lakini ingine tu ni peer pressure, bro.
Hey, but si utengenezea. Okay, do you know, unaona kama Black Americans. Enda tu uangalie Black Americans. Whenever white people go to chill with black people, wanashanganga rada yao si. Kuchange tu shati tu.
But actually hata ukienda, you just got a actor hapa hivi tao. Unapatanga tu mzungu amevaa tu venye anataka tu.
Hapo tu. Jeans ya Monday utamuona nayo Friday.
Mimi nimevaa saa pete lakini net worth.
Hey, nunge to the grave.
Net worth. Ai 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 ai.
Iko nje kaka sia.
Net worth inalia kama tokens, bro. Ah, anyway.
We value the wrong things in life.
Yeah, because by the honestly me, I like I miss Fiji. I do at some point admire your life ya wazungu. Like you might be balling lakini umekaa tu venye unataka.
Uko tu.
Si kama ile story ile like kulikuwa ngati ukinipea kuna msee ameenda kwa bank na gumboots.
Na mavi ya ng'ombe.
Na mafia ng'ombe. Mind you, this guy is a millionaire.
Huyo ni multi.
Okay, multi.
That's a multimillionaire.
Multi. Na umeenda kwa bank na gumboots na maima ng'ombe.
Ibazeka ilipitishwa ndani.
Bro. Mi by then I mean nasemanga honestly outward appearance mimi sijali. Hii kama hii imejaa.
Mfuko.
Ah.
Hiyo ingine baadaye.
Ni amniambie by the way. Amniambie by the way. I mean ama aje, si ndio? Move on swiftly bana. Move on.
We come to Kiambu. Andũ a nyũmba. Ebu acheni niulize, what the fuck is going on? Actually this is not Kiambu. Sijui kama ni Nakuru ama ni wapi.
What happened?
Ama El Molo.
What happened?
Haya. Watu wameamka asubuhi. Wamama. Wamama wanapiga nduru. Na tumekataa hii story. Hatuwezi, hakuwezi enda hivi. Watu wako
Nini hiyo haiwezi enda hivi?
Ni nini tumesema? Watu kama wa kijiji.
Nini hiyo haiwezi enda hivi?
Watu wa kijiji tumesema tupepwi tena na kutaenda hivyo. And I was so attracted to this video. Juu mama ameteta. Niko like, but what's going on?
Unataka tu ujue like ni nini hiyo analilia hivyo.
Mama amekasirika. Akasimama. Akasema, punda yangu imezaa.
Na imezaa kichwa ya mtoto.
Ndigiri. Ah.
Na hata nikiangalia private parts zake ni ya binadamu hiyo.
What the fuck?
Hapana, kuna
Umse mwenye alikula hiyo punda like akuogopa mateke.
Do you know I had so many questions of ulishikaje punda?
Bro, mimi mateke tu, literally tu mateke.
Buddha, of all the things, unajua venye punda inakuwa na harufu ingine mbaya. Umekaribia punda?
Bro, ingine ni kurogwa. Bro, digiri, why should you go shove your nini into a digiri?
Niko like iko na kichwa ya mtoi, iko na deki ya binadamu.
Na si hawa mpaka go pia tulikuwa na hiyo kesi bado kwa ng'ombe.
Sawa. Ninja tena tena zimekimbilia tena nini?
Mwingine alirepa hadi nguruwe.
Sikuna mtu amoi rape nini?
Kuku.
Dogi. Kwani historia ya packaging kwani unafikiri ilitokeanga aje? Historia ya packaging. What happened ni kamzai fulani alikuwa anasema ati alipata dogi ka imelala.
Gui.
Akaichukua. Ati akaanza packaging packaging packaging. Dogi na ina.
Ikiwa ndani like ako packaging packaging packaging.
Sasa si ndio mzee alikuwa anapeana hiyo story. Akasema ati packaging packaging packaging. Sasa ndio song ilitokea.
Siko ni hizo aje damu. Oh fuck.
Packaging came as a result of mtu kukula dogi.
What the fuck?
Hey, bro.
What the hell?
Alafu unasikia sasa. Huyu madhe akaanza sasa kupeana, mbona huyu mzee amekula nini?
Punda.
Punda. Mpaka nikachukua kitabu hata mimi nisome. Nataka kujua leo mbona watu wanakula nini?
Kai kai kai.
Na nikasikiza point number 1. Ati mimi na ninalaumu vitu mbili. Vitu mbili ya mbona hawa vijana wanafanyia hivyo punda.
Ya kwanza ilikuwa ni nini?
Nikangoja. Ya kwanza. Ya kwanza. Number 1. Nambari 1. Fagi. Nasikia niko okay. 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 Sawa. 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 Nambari ya pili. Na hii nimesema hii na ninasema hata Ruto apiwe.
Namba 1 ilikuwa fagi. Namba ya pili.
Sasa si nikajiambia labda kuna story hapo yenye sijui.
Hatuelewi ni nini kinaendelea.
Labda kuna story. Na nambari pili, na wamama mnisikie na mnisikie vizuri.
Kunyima mabwana yenu.
Hapana.
Ah, sio hiyo.
Hayuna.
Mimi I thought venye ati amesema ati wamama ati munisikie.
Wapi? Wapi? Na mnisikiza. Na nimerudia Ruto atatafutwe. Na apiwe Mount Kenya tunaumia. Nambari pili, namba ya pili. Fobe. Niko Mungu wangu. Buddha, in all your time of getting wasted, umefika ukaangalia mnyama?
Bro, unaanza aje? Okay. Unaanza aje literally kuangalia mnyama?
Mnyama?
Eh?
Mnyama?
Unaanzia aje bro, hata kama hii unasema ni drugs, hii unafaa viboko.
Hii hapana.
Hii unafaa viboko.
Na unasikia mpaka ndiye alikuwa anasema eti wamama walikuwa wanataka kumchapa.
Hii unafaa viboko. At least angesema wamama kunyima mabwana yao. Hiyo inge make sense. Mbona unasema ni pombe?
Punda.
Bro, literally ukilewa ni nini unafikiria na next?
Mimi sintampigia simu
Ama kasi hiyo?
kuzima.
It's given bana.
Na if niko na shida ya pombe unafikiria nitafikiria msichana?
It's given man. Hii tu hiyo ni ulewe uanguke tu uzime ungoje kesho.
Tuseme I have an addiction problem. Tuseme I have an addiction problem. Wewe unafikiria sex will be a priority in my life?
Ingine ni kurogwa sasa.
Ah, hiyo hakuna.
Ingine ni kurogwa.
Tuache kula mpaka nilikuwa pombe tu was just chill.
I am not an advocate for drugs, lakini this is way overboard.
Iliekelewa penye ifai kuekelewa.
Hii pombe tu ilikuwa tu imekaa tu place.
Imechill tu.
Pombe tu imekaa imelewa tu pia hiyo. Imechill tu haina maneno mingi.
Hadi we.
Pombe iko tu mnasema nini?
Sememe.
Bangi tu imekaa ile kona pale inavuta bangi nyingine. Unashanga literally umeiulizia nini?
Unashindwa. Unashindwa.
This one has to be something else.
Hapa.
Hii ni kitu
Of all the people that you know who drink, who smoke. Umesikia mtu ameambia
literally hata sio even at all the people I know. Literally those guys unapatana tu pale nje. Uko unawajua mata hauwajui.
Watu wanaangukanga chini. Huyu mtu atapata wapi mguu ya kwenda kurudisha punda?
Anapata wapi time ya
Bro, hii kitu itakuwa shock. This guy was sober akipiga hii punda tena.
Mind you, ujue punda haifungi yangu kwa kiugo. So this person had to go mahali aifunge.
Ameivuta. Na huyu sio mlevi.
Wewe hakuna cha ulevi, hakuna cha ulevi hapo.
Unless hii pombe ina react differently na watu.
Ah, maheni.
But bro, pombe uko so weak already.
Ah, yo.
Uko so weak already.
Hiyo tuache kulaumu pombe.
Hata pale hivyo uingie shoti ngapi bro, hautaweza.
Ah ah.
Unajidanganya. Hauwezi shot mbili na demu ukiwa umelewa alafu unashika punda. What do you mean? Ah, wewe. Una
Twende to more stories.
Ah. Anyway, bocha inanikasirisha. Why do you say bangi anyway? Tuendelee. Ah.
Twende kwa more stories.
More stories bwana.
You are a Kikuyu, right?
Yes.
I am a Kikuyu. How do you greet another Kikuyu?
We mwega?
No, rudia tena.
We mwega?
Okay. Rudia tena wakusikie.
We mwega?
Sawa?
Bro, hey, imekaa cringe lakini ni sawa.
From now on, never greet anyone like that. Ever. And I will give you the story of sijui, we sijui, tutajua tu mbeleni.
How should I do it? Ma
Hata heri useme tu thayo. Wala heri useme thayo. I'll give you the story of Wimwega. In the Kikuyu customs, watu hawakuwa wanaongea live live. Walikuwanga na maana fiche.
Parables.
Parables and proverbs.
Parables. Ni misemo na misemo.
Sawa? Na misemi. Sawa? One of the hidden meaning was Wimwega. You get? In the Kikuyu community, unaona wakati ulikuwa unaenda kuomba bibi yako. Yes. So, okay, let me give you a background story. In the Kikuyu community, wewe umeruhusiwa kwenda kuchinja mbuzi to offer sacrifice to God. You pray to God. A woman is not allowed to do that in our customs. But when she is on her periods, it is regarded as a very sacred moment. That is a period for her and God to talk. Tuko pamoja?
Akinyesha yani.
Akinyesha, it is a good period for her to communicate to God.
Kuna watu huku nje. Anyway, I shall get it.
Tende tutakuja. So in our customs, huku unafaa kuleta covenant mbili pamoja. So if she's on her period, hufai kumshika, hufai kulala na men. Msikie hii story na msikie vizuri.
I was actually to bring that story up.
Haukuwa unafaa kushika bibi yako when she was on her period because this was a covenant being made. Sawa? So because haungejua, na sometimes unajua ako na watoto hapo hivyo. So ungempata, tuseme anapika chakula, ungemuuliza aje, "We mwega?"
Unaomba.
Hapana, okay, sawa.
Oh, I thought unaomba. Mi si ni maana fishes.
So, okay, yes, we mwega, are your periods done?
Ah, walai.
De mwega, they are done.
What the fuck, bro? Yani I've been asking people out here.
Wewe uko kwa mama yako tu, we mwega.
Yani I've been asking people out here, are you done, drizzling and everything?
Yeah.
Oh fuck.
So akikujibu de mwega, yes, my periods are done. Today tunaweza patana na Kikuyu sex ni gomano.
Gomano. Timothy Sano.
Hapana, we kwenda wewe.
Not Timothy Sano.
I'm teaching you.
I mean, the guys comment. I thought ni Modisano.
Come, I'm teaching you now our culture. It was gomano.
Gomano.
Gomano. I'm learning about hizi vitu pole pole. So akikujibu hivyo unajua yes. So what usually happened, unaona venye wewe na bibi yako mnalalanga pamoja kwa nyumba. Hakukuwa kunaenda hivyo kwa Kikuyu customs.
Okay, sina bibi lakini ehe.
Hakukuwa kunaenda hivyo. So what happened ni wewe ulikuwa na nyumba yako. Bibi ndio alikuwa anakuja kwa nyumba yako. Yako na nyumba yake na watoto. So angekuja. But venye mashamba zilienda tu zikieradicatiwa, now people had to move in together. But before that, because wewe ulikuwa unaoa bibi watatu wanne, kila bibi alikuwa na nyumba yake. And then sasa yako ilikuwanga mahali. So now they will come to you.
Gomano. Ah, I'm learning, I'm learning, I'm learning, I'm learning.
Now you know. Now you know. But I really found that thing to be very To be very fascinating. Actually, as a matter of fact, huyu dem mwenye yufunza hizo vitu, she's from Kabete. Ni wa huku kwetu.
You know her personally?
Njoki ni mtoi wa MP wetu mwenye ali.
Ushai.
Ni mtoi wake.
Oh.
Actually, I think I'll inbox her on
I think we need to look for her.
I will, yes.
We need to look for her.
Cause her she comes from within us. Huyo kumpata ni haraka sana.
Mm-hmm.
I think we'll do that. Akuja atueleze stori zetu. Now you know.
Yeah, maybe I don't know. So, yani my whole life I've been talking shit to everyone. Even men.
We mwega.
Men, are you okay?
Unagotea tu mguka. We mwega.
By the I've gone like we mwega guka.
Ende mwega.
Shosho we yani I've been, oh shit.
Because I remember this was when I was really really extremely young. Sijui ni nani tulisalimianga hivyo. Ni venye hakuwa anajua kuongea vizuri. Okay, sikuwa naelewa hiyo Kikuyu yake. Kikuyu yake was something else.
Zile za ndani ndani sana.
Zile za ndani. But nakumbuka akiambia madhe yangu, wewe na ufunze mtu wako vitu zingine. Because this is unheard of, man. Madhe yangu akacheka. I don't think even yeye mwenyewe alikuwa anajua ni nini alikuwa anaambiwa at the time. Because hangeongea vizuri. But alikuwa anajaribu kusema hawa watu wa siku hizi, yeah, hii mambo yao haifai vile. I didn't know this time it was like a greeting tu ilikuwa imemkasirisha hivyo, because she was so annoyed, by the way.
Yeah.
Sawa.
Mimi actually honestly imenishtua. But anyway, Gomano it is, Wemwega it is not. Moving on. Honestly, that.
Buddha, Kenyans as a country, do you know tuko na machungu saizi design nyingine tu ichikai?
Are you sure?
Eh?
Are you sure?
Niko na ushujaa.
Uko na ushujaa.
Eh,
And you are very sure about it.
niko sure vibaya sana. Before tufikie huyo bazenga, acha nikupe bazenga mwingine. Makarao, umuiona hizi GK zao? Bro, unajua hizo magari zikuwa well kept. Umebebwa na GK? Hujabebwa.
I just see them.
Ah, hujabebwa.
Nazionaga tu. Naona ikipita.
Trust me, hiyo gari ni powerful.
Si ni okay.
Fuck. Hizo wakati tulikuwa tunafanya census si tulibebwa. Hiyo gari ilitubeba kutoka Malimuru.
Mimi nafikiria ati ni makosa ulikuwa umeshikwa ukabebwa.
Zi!
Ah.
Zi!
Atinasema tu nyuma ya hii kamera.
I was working for the government.
I was saying nyuma ya hii kamera nakutafuta.
I was working for the government.
Ah, wow. Fine.
So wakatubeba kutoka Malimuru, hiyo highway za Limuru huko, Muguga past huko, walituleta mpaka Wangige. Limuru is a highway. Bull as in hiyo gari tu utaka tu kufinywa. Like una feel hii kitu tu si eti ina hema yenyewe nika inaindisha tu hiyo mbio. Mabazenga hazijaingia kwa Land Cruiser. Zikaamua
Yotinia.
in the process ya kukata wakakata excess. Ikafanya nini?
Ah, shit.
Ikaspin. The right thing to do as Christians ni kukuja oi ngai watu wetu oi.
Oh fuck, I remember the story.
Una wawatoe kwa Land Rover, sawa?
Shit.
Manze tuwaulize, mko sawa?
Fuck.
Unapumua? Ninja tu zilisimama tu.
They were actually saying that you were actually but then I saw the video, Nico.
Acha akufe. But did you see the amount of anger? Buddha.
But honestly, Kenyans, I guess we are in a place whereby like we are fed up.
Yani watu wamefika mahali literally hii si eti umeiba umefanya nini umekosea mtu.
We are fed up, honestly.
Accident.
Ay.
Wasema kwa hapana, wacha aende. Usimjaribu.
Bana. Now, sahi by the if you actually check, like looked at the current like nini venye hiyo vehicle size inakaa. Bro, ilikuwa messed up.
Si iligeuka hivi.
Yes, it was so messed up. Alafu unasikia wachani na kufe.
Wacha ni aku nilikuwa ni gani hizi?
Wachani ya kufe. Okay, I understand huku tuko na machungu, but either way, humanity manze.
But not to that extent. Achana na hiyo. Enye makarau wamekuwa tu wakikapitia.
Oh fuck.
Uliona mwingine tu amechukua mti ameamua kupiga makarau wawili.
Yeah.
Ye mpaka
Ilikuwa anyways.
msee alifanya hivi.
Manze tuko na machungu
Yo, by the way,
Hold on your horses, manze, hold on.
in the
But I believe your story ya kuna msetu wa kidedi
Wangemsaidia. Yeah, hata kama tuseme okay, siwezi jua huyo karao alikuwa amefanya nini ndio wafike hapo.
wangemsaidia tu.
I feel there's a story, eh.
Juju at some point unajua like ukipea mtu second chance aone how you guys venye mna like venye mna reason pia na aone how you guys are maybe kama mko if mko sawa. Hata mse mwenye like alikuwa kwa hiyo incident anaweza pata hiyo second thought akuwe like I mean afai kuwa tunafanya vitu zingine pia.
My thinking is kuna kitu hawa si wanajua kuhusu huyo karao.
Okay, maybe it's someone they know like personally.
My thinking is huyo karao anajulikana and I just don't like him. So akajipata place mbaya to the wrong crowd. Lakini either way,
If it were you, you know the police personally, and you know maybe he might have done some weird shit. Weird shit yenye haijai kufurahisha. Na maybe hiyo weird shit ilikuguza mahali. How would you handle the situation?
kama ule mwenye nashinda nikikwambia, I also do the same.
Akufe? Ongea tu kweli, ongea tu kweli.
Si mimi nimemuua, think about it.
Bale sio wewe.
Si mimi nimemuua.
Sio wewe. Honestly sio wewe.
I will keep cause if hata yeye angepata chance ya kunitoka pesa, angenitoka. Yeah, all I'm doing is just minding my own business.
Tunaangalia tuko oh pole pole pole.
Oh, yo. Ah. But he wasn't in a dying situation. He was just upside down. Think about it. He wasn't dead.
Afungue mshipi atoke.
Yeah, all he had to do tu ni afungue mlango asimame straight. Like that's all he had to do.
Hadi afungue mshipi afanye mlango hivi.
Gari haikuwa inawaka. Gari haikuwa inawaka moto.
Mwenye iko ikiwaka wewe.
So toka.
Eh. But the levels of frustrations ziko huku, I don't believe itafanya any Kenyan akuwe supportive on the police side.
Anyway, what do you think about kurushiana viatu?
Shoe. Mimi.
Shoe game.
Shoe game. Me personally, I love shoe game. Personally, I love shoe game.
Walai.
Mimi, I love shoe game.
So hiyo shoe game uliona iko kali?
Mimi shoe game, mimi napenda shoe game. Ikuwe kali.
Hiyo shoe game uliona ikiwa kali.
Si relax. Ilikuwa kali shoe game. Okay. I hear hii shit haijai happen at mara ya kwanza.
Imehappen mara kibao.
Imehappen mara mingi. I mean, so either way niipende, pia alipewa yake.
Unyesi aligongwa hata yeye.
I mean, it's something they have just to kubali tu venye kuko.
Acha.
'Cause bro, either way, nipende and like I like it or not. Yeah? Someone out there is frustrated real bad. Real bad.
Ako na watoto 10.
Na akona 10 kids, wote wanataka kukula. Huh? Wote wanataka kukula, lakini mkate ni zigitawae. Afanye nini?
Buda. Ebu ndio uone the amount of ngoja.
Afanye nini? Shoe game bana.
Ndio uone the amount of privilege uko nayo.
Eh.
Yaani hao wanatafuta unga, wewe unafikiria mkate. Uone the amount of privilege uko nayo in life.
No. I'm just saying, E65 haikuwa 6, it was not 65.
Ngoja.
It was not 65.
Buda. Do you know the amount of privilege? Yaani nafikiria unga ya ugali, wewe unafikiria mkate.
But anyway, hiyo sio story. Story ni shoe game. Bro, kaa wengine tu walipitia.
Hiyo kiatu ilikuwa na vumbi.
But on the
Huyo mzee alikuwa anakaa tu wenyewe tu.
other angle, haikumgonga uso.
Niliona ango moja iligonga hapa, lakini ilipita hapa hivi kakofia.
Ilimgonga mkono. Mkono tu. Ilimgonga hapa mkono. But though it's so funny that Kenyans are so quick to react. Naangalia video ati ebu weka mguu hapa, ebu alafu nasikia ai ai Faruk kuja kuja kuja.
Ebu valia hiyo kiatu. Wewe hujasikia mwingine nani akipeana ati documentary?
Ati
Mjaluo.
ah.
Ati sasa ati let's look at a different angle. Jesus Christ.
Mimi shoe game for me personally I wouldn't.
Would you do that?
Personally I wouldn't.
Do you know three people wameshikwa na hiyo kiatu ilikuwa ya mtu mmoja.
Yeah, personally I wouldn't. 'Cause tena bro, like mimi najiambia tu one thing. Hii ni maisha yangu manze. Wewe nionekane bro niki siwezi.
Umeona hao wasi wakipelekwa koti?
Sijui kama I don't think nimeona.
Umeona?
I don't think nimeona.
There is one hapa hivi clearly unaona kuna shimo. Hapa. High chances utapata hata hajui nini inaendelea. Ya ako tu na si alirusha. As in before you do something, Think about the rest.
You know now the problem is kila mtu anachochana huko nje. And you know like hiyo ni crowd tena iko hapo. Lazima mtabebwa tu akili na wase tu mko nao hapo hivyo. What next do you do? Because me, okay, from what I saw, a guy was holding a shoe hivi. It's like another hand took it, ikarusha.
Ikarusha.
That's what I saw. I don't know kama how niliona.
Wewe unafikiria gava itafikiria itakubali kusikia hivyo?
But now the problem is government, mimi bro I know. Within hiyo premise mnashikwa hiyo premise yote bro.
Hayo makende zao wote zitafungwa. Haya.
And that's why like kama hiyo video ulisikia hata like wase like walikuwa na like nani huyo mjinga? Sio ati ni juu we ni mjinga juu ulirusha kiatu. Ni juu we ni mjinga juu haujui consequences ni gani.
Za na mnaona ni nani?
Forget. Haujui consequences ni nini.
Na hamjui Farouk.
Wewe kaa hapo, but it's better shout uongo. Sema tu uongo.
Walai, tuendelee tu ile uongo.
Bele, sema tu uongo, endeleeni na nini na hizo politicians hizo.
Uongo.
Sema tu uongo.
Sema tu must go, lakini kiatu.
But for me, as much as somehow hiyo story like it was so funny kwangu, kufanya hivi,
Ai, hata mimi was like, hizi ninja, hizi ni.
bro, that's your life. Hii ni life yako unajokia hivyo fala fala sana.
Wacha nikupe sasa story. Tulipata independence lini? 63.
63, 64, I don't know, somewhere hapo.
Haya, huko tu. Kuna mtu kwa side ya hii story hata nimeona leo. Fulani very huge. Okay, Tom Mboya died. Anashutiwa. Sawa? Wajaluo wana riot. Ile proper. Kenyatta 2 months later ana decide kwenda wapi? Ujaluoni. Sawa?
I remember that.
Akadecide aende wapi?
Mchaluo.
Ninja hazijaamua kumrushia vitu.
Watu
Buda, do you know just from na ujuanage hawa wase huwa wajali. Just from wase sijui kumrushia mayai sijui nini. Wase 50 walienda hivyo.
instantly.
Aliingia kwa gari yale angusha hawa watu. Kuna msee yani hata hajui nini inaendelea.
But then I do feel like Ruto alikuwa so like lenient.
Aliuma ridhe tu. Bali alikuwa hata alikuwa achaneni nao.
He was so lenient. Because trust me, bro, I know where shit is happening, but this guy ako na hiyo power ya kuweka chini.
Ya basi. Na hakuna kitu mtamfanyia.
He has the power ya kuwaweka chini and there's nothing mtafanya. Huyu mtu alirusha Crocs. Utapata hata sijui ni kitu kama ilikuwa Crocs, I don't know.
Kiatu. Kiatu.
Huyu mtu hata utapata among us wase watatu walikuwa summoned, hata hayuko hapo.
Walai. Sina kusho niliona mmoja hapa hivi. Akona nikajambi ninja yani.
But I won't be shocked huyo msee hakuwa hapo.
Hayuko hapo.
Lakini hapo there are three folks hapo hivyo wanaumia juu yake.
Wanaumia tu. Na Kenya watambuangi unafinyango makende tu juu.
Bro, politics. Sema sema tu uongo, enda kwenyu. Kula shida zako vizuri, lala, amka kesho, jaribu tena.
Tulia. Amka.
Kiatu, that was way overboard bana.
Anyway, ni sawa.
But sasa kuna mwingine alikuwa akizidodge tu hivi. Anyway, we move on swiftly. So.
Aya, hebu tuanze hivi. We are going to talk about Kenyans. You are a Kenyan, sawa? Niambie around 5 ways to make money.
Five ways.
5 ways to make money in Kenya.
Aya. Me I know of two, lakini tukizi break down now ziko na points ndani.
Ah, okay.
Legally and illegally.
Legally and illegally.
That's it. Hizo legally iko na points zake ndani na illegally iko na points zake ndani.
Sawa.
Yes.
Wacha sasa leo nianze sasa kukufunza new ways of making money. Wa Kenya. Guy! Kenyans, by the way, for a fact, nimewainulia mikono. Wacha nikwambie. Mimi nahama naenda Thika Road. I do not know why I'm going to Thika Road. All I know is nahama.
Unahama.
I need to make money at this point. So I'll show you the latest one. Hii hata tukimaliza uniambie nikuonyeshe kwa TikTok yangu. There is something right now yenye inaitwa loader receiver. Nini na nini?
Loader and receiver.
Sawa? So acha nikushow. Njoro uko majuu. Uko na ATM card. Hii ATM card yako labda umesave 50,000 USD. That's like 5M.
Sawa? Huyu ni Amos. Amos amehack account yako. Sawa?
Ai, okay.
Sawa? Amos amehack nini?
Come.
Account yako. Amos hataki kushikwa na gava. Sawa?
Ndio kuhaka ya.
Anaenda anatafuta mtu mwingine anaitwa receiver. Sawa? Receiver sasa ni mimi. So we pesa yako itarushwa kwa nani?
Imekuja kwako.
So pesa yako itarushwa kwa PayPal yangu. So inaweza kuwa ni 3000 USD, 2000, juu hatuwezi toa hiyo yote.
Mwezi yote ya.
So natoa hiyo pesa.
Ni pole pole tu.
Sawa? Mimi ndio receiver. Yeye ndio load, yeye ndio ameload hiyo pesa kwangu. Aniweke hiyo pesa. So hiyo pesa ataniwekea tukipatana na yeye. Tutaenda naye Thika Road aniweke hiyo pesa. Aniweke. So mimi ni withdraw, nimpe pesa yake. Yeye hakuna mali ameingilia. Sawa? So mimi ndio nimetoa na pesa yangu, nimempa pesa yake, mimi nikabaki na 30% yangu. Inaitwa loader receiver. Now that's the new one that is happening. Now that one has been happening for some time, so it's not really an issue. What shocked me is this. Kuna Mkenya hii Kenya. Yeye ni refugee sijui eti Chad. Na ako na documents na kila kitu.
Ako Chad sasa.
Na ni refugee. Na ameandikwa eti yeye ni refugee. He earns more than 10,000 USD
Per month.
Per year.
Oh, per year.
Ama half, like per 6 months.
That's a million then.
Yeah. So per year anaweza kula 2 million.
Could be okay, sawa.
Sawa? Yeye ni nini? Refugee. Unapata aje documents za kuwa refugee? Apart from kukuwa refugee, after some time atapewa pesa buruke macho.
Apotee. Aende.
Ai, watu wengi wenye huyu wa Sudanese wenye unaona huku hivi. Wengi wao humalizia kwenda majuu. US huwa pesa visa na passports waende. Wanakujanga tu huku hivi kaka break tu ya kutorokea tu vita Then after a while wanapelekwa UK places kama hizo waishie.
Hizo mavita na
Mzee tu ako na hizo documents zote. Niko ulidanganya aje USAID? Ati uko Chad ukaandikishwa. Wakachukua fingerprint yako. Wakakupea mpaka bank account.
Hebu jaribu. You try.
Ndio nijipate prison ya Chad.
You try. Eh.
Ndio ni
You try. Ah, hiyo tu ilikuwa ni luck yake hiyo.
Unasikia wengine?
That was his luck. Eh.
Hey, guy wa Kenya. Mzee anaombanga student loan majuu. Ni Mkenya. Aya, acha nikuulize. How much do you think it costs to study a semester in US?
What? To study a semester. Maybe we talk about 500, no, $50,000.
Okay, hizo ni my leading school, but si uchezee hapo. Normally unapatanga per semester around 800K, 1 million hapo.
Dollars. Oh, now in Kenyan money, sir.
Hapo ndio unapatanga zio range. So huko campus by then expect ghasia. So wanapeananga student loans. Unafanya watu huku hivi upewa help. Ninja tu iko tu Mirema tu. Na inasomea US majuu. Na imekopa mpaka hizi student loans zote. Unasikia hiyo pesa ni pesa ngapi? Per what?
That's per semester every 3 months.
Every 3 months.
Shee.
But then
That's big money, bro.
hey, bazenga kila miezi 3 tu
That's fucking big money.
na ni 1 point something, 1.25.
In every 3 months.
Yeah. Sasa wanaingiza tu pesa hivyo tu. Mimi nahama naenda Mirema mimi sijui aje.
We try these things, huh?
Tuja sasa I tried the legal way. I have tried that.
Tunaingia illegal sasa.
Sasa nitafanya aje? Niliambiwa nisome, niliambiwa nipate mapepa.
Uko nazo zote, kila kitu ziko.
Niko nazo, but I have no paper.
Ulimaliza fee, ukagraduate, nini ingine? Ukaenda internship,
Nikafanya tena internship ingine.
ukafanya ingine.
Nika volunteer and I still have no paper. Mirema.
Mirema it is.
Ukisota Mirema Roysambu. Mirema Roysambu.
Jaribu, si ndio?
Hata mimi mnanipata tu huko.
Alafu nione kwa nini kwa kipayslip. Vitu za US.
Bro, utaitana.
Hawatajua.
Unajua kuna watu huku nje hawajui hiyo okay. Kuna mzee atajiandikisha venye Kenya inaweza ika trace huyu msee amekuwa akireceive nini za huko. Hii kitu inataka hapa.
Si unafungua mpaka bank account huko.
Ureciria andũ othe mena kĩrĩa? Hakiri.
Eh? Si wanatufunza?
Not everyone is brain out here.
Ah, mimi kusema ukweli, maybe the enemy is poverty at this point. 'Cause siui mtu.
Enemy has ever been poverty.
Siui mtu.
Enemy has ever been poverty.
Sasa
Yaani huyu msee hata hana papers but yet ana ball. Mnashangaa mtu huku hivi anapeleka wewe.
Eh? Wewe foodstubishi tu. Umeng'ethia tu. Anyway,
Tungoje tu tuone wewe.
unajua mwiko?
Mwiko.
Eh, the person.
Mwiko the person.
Eh, we are still on Kenyans.
Mwiko.
Eh? Haujaona kamse fulani kanapigia makarau? Haujaona huyo mse?
Hebu endelea. Hebu endelea.
Hii ninja.
Inakaa very familiar.
Hii ninja. Kenyans. The amount of testicles we need to study it. Tunafaa kutafuta tu mahali tu tusome testicles.
Za watu.
Hii ninja inapigia karau. Ati habari. Ati nzuri.
Yeah.
Naitwa Kenya Ajui, ati Mkenya wa kawaida. Ati tukusaidia aje Kenya Ajui?
Mbona hii inakaa very familiar?
Ati unasikia? Ati Land Rover yenu iko na mafuta. Karau wako ati Land Rover iko na mafuta.
Okay.
Ati mbona? Inaweza nifikisha kwa mazishi ya Pope. Ni
Shit.
unasikia? Mpaka karau kwanza akacheka. Ako sawa, niambie uko wapi? Niambie uko wapi nikukujie tukupeleke. Ati niko kwangu. Ati kwako ni wapi?
Niko kwangu mimi.
Niko kwangu.
Mimi niko kwangu.
Unasikia ingine? Ati yeye habari OCS. Ati nzuri. Unaendelea salama? Ati sasa nimefungua biashara na nataka unipromote.
Apromote na nini?
Ati sasa OCS ako nikupromote aje? Ati nimefungua police station na hakuna watu. So naomba unikopeshe.
Ah, shit.
Ati unasikia?
Hey.
Mahabusu wawili, biashara ikipick hivi anakurudishia wako. Wewe nipe tu wawili. But OCS amecheka mpaka ako umemkia gani asubuhi? Unasikia mpaka venye anamwambia?
Hey.
Sawa. Nionyeshe police station yako penye iko, nikuje nikuletee.
Usizogie anapimwa hata yeye mwenyewe.
Ati uko wapi lakini nikuletee basi.
Mimi niko tu.
Ati sasa niko jikoni.
Niko.
Unasikia?
Ai.
Unajua mse ni fala.
Niko jikoni.
Akapata sijui wapi namba ya State House. Sawa. Ile na haifichi hata sura. Ati huku ni state, ni State House. Na unasikia sauti ni ya mkale.
Mzee ako na guts. Mzee ako na guts.
Ati sijakula. So nisambazie mandazi na chai ya Ruto. Mpaka mzee alicheka.
Guy, guy, guy.
Ati akamwambia kuna.
Eh.
Ati usiniambie kuna, najua iko.
Bro, mimi akili na zako huyo mtu. Siwezi nikamshika mimi. Honestly, this guy has guts. Mzee ako na guts.
Do you know in every conversation au makara wanacheka. Literally wanamalizia kucheka.
Man, 'cause it's something you're not even expecting. I mean, ati nipeleke ati mazishi hapo.
Ati mazishi ya Pope.
Ah.
Mbona utaona huyo mse?
No. Hiyo story sana sana hiyo ya ilikuwa ni nini? Something to do with hiyo ya nini mafuta. Inakaa very familiar. Na si mbona hainishiki vizuri kwa akili. Si mbona hainishiki.
Hiyo ninja ina na funny thing ni watu wanamtumia hizi manamba. But watu wanamsukumia, pigia huyu.
Wala.
Na anapiga. But hata saizi TikTok live. I'm sure ako live akipigia watu. Kazi tu ni hiyo tu.
Ati niko jikoni.
Ati kwa niko jikoni.
What the fuck?
Ati niko, lakini nataka kuenda city life.
Hey.
Ingine amepigia ni funeral home.
Unasikia? Ati huko nili funeral. Ati yani ni funeral. Sasa niko na complaints. Ati complaint yako ni gani? Sasa nililetwa huko last month.
Unajua nililetwa.
Ati na sikuoshwa vizuri.
Shit.
Do you know mzali huyu madhe alistuka mpaka shindwe pepo.
Walai.
Pepo shetani shindwe.
Shit.
Niko madhe, seriously unafanya kazi kwa moja.
Anaingia aje hiyo box na tuanze aje?
Unaingia aje box ka hiyo? Ati pepo, pepo shindwe.
You know, like it's so funny because I'm expecting ati now atakuwa like someone anaongelelea like a body ililetwa huko. Kumbe ni yeye ndio body.
Ni mimi mwili, ni mimi.
Kumbe yeye ndio mwili.
Ati hamkunishika vizuri. So mwambia watu waache kuwa na mikono ngumu.
Ati hakuniosha vizuri.
Ati niko kwa shetani na mimi ni mchafu. Si kuwa nafaa kubeba hii uchafu yote huku.
Ati shida pepo. Ah, hata huyo ameniangusha sasa. Why should mbona uingie box ka hizi?
Buda uje ako kamse kanaitwa Mwiko.
Hata but then after this na mimi na
Ako kasi kako baby kako na content kali by the way. Ako kasi ako kabazenga kameweza. Kameweza mbaya sana.
Me the fact amepigia State House hata hiyo ndio imenimaliza zaidi. State House.
Wala unaona kitu ya State House ilinibamba ni mkale alishika simu.
State House, oh fuck.
Haya.
I
Umesikia hizi stories za makidney going on in Kenya?
kidney. I heard of a story. I don't know if it was in LD.
Bas.
Hiyo. Ah,
Bas.
walai.
Bas. How much do you think your kidney will cost on the minimum?
Tumeziana tu Probox. So Probox ni how much? Wacha tuvale kidogo.
800, 900,
Saizi new model ishagonga ya mita moja na hata 1 point, hata inaweza elekea hata 2.
hata 1.6 huko inaweza cheza. Hata inaweza elekea tu. Kulingana na hizi taxes inaweza kuwa imegonga tu.
I think that could be worth the kidney.
Your kidney can even go for 3, 4, 5 M. Easily. 5, 6 M. Do you know how much your kidney is being sold huku hivi?
400.
Yeah. Na unaambia yangu eti utapewa 1.2.
Oh fuck. Yes, nimekumbuka hiyo story. Shit. These guys walienda ku donate kidneys. Alafu wakaambia watapewa, was it 1 point something?
1.2.
1.2. And then they were, oh shit.
Unasikia the minimum for your kidney ni ngapi? The minimum for your kidney ni how much?
I guess you're 1 point.
6 6 8 million.
It's 6 million. Bro, mi niko na mbili.
Si lazima.
Kwani si lazima uwe na mbili.
Si lazima ukuwe nazo.
Sio nazo, nayo at least moja for emergency purpose.
Moja iko sawa. Sawa, on the minimum inakostia hapo hivyo. Huku Kenya unalipishwa ngapi? 1.2.
Alafu
Sawa. Lakini hupewi 1.2, unapewa ngapi?
400.
400. Na ufanyiwi hiyo surgery venye inafaa kufanyiwa.
Bro.
But it's a
Si wao as long as ametoa kidney yako ni hivyo tu.
Ni hivyo. Sawa. So Germany, unajua Germany population yao ni wazee sana. So wameanza kukufa kufa. Apparently wameanza kusikia bei ya hizi vitu. So wameanza kuflock tu Kenya tu. Uko na kidney yako imeleta shida. Ngoja tupigie Kenya. Hawana kuna supply huko vibaya sana.
Mtu tu ameshikwa.
Buda, apparently wamekuwa wakikuja huku hivi, wamekuja tu kusaka tu makidney tu za kupelekesha. Huyu mtu mwenye anauza hizo kidney. Naambiwa hii si instance yake ya kwanza ya kufanya hizi biashara. Apparently amekuwa akizifanya for so long.
And it's someone known.
Sure. Na anajuana vizuri sana. Ndio imekuwa ikileta hizo shida zote. In India, nataka nikupe history mbona hizi stories zilianza kufungwa. Unaona saizi hufai kupeana kidney yako kama mimi siyuko. Tuseme mimi ndio nakupea kidney, mimi nafaa kuonekana. Sawa? Nafaa kuletwa kwa hiyo hosi niseme yes, mimi nakupea kidney. Sawa? There are now new regulations. Sifai kukupea kidney if I am not a member of your family. That is regarded as trafficking ama something of the sort. Juu naweza kuwa nimekulipa juu unipe so uko na pesa, Mi ni maskini. So I need the money. So akajaribu kukata hizo stories. So siku hizi if you are not a member of your family, India ilikuwa imefika mahali bro, uko kwa barabara tu.
Kidney, like any organ tu kupata.
Bure, walai unaamka tu umekatwa. Walai na kwa barabara tu umeachanishwa hapo hivyo. Ilianza kuleta ngori. But if these things hazitaanza kuchungwa, wale utakuwa unajipata hapo. Let me show you how bad it can get.
Hebu ngoja sasa washike mtu ati ako na moja tu imebaki. Bali huyo si ameenda hivi.
Amechotwa hivyo. Let me show you how bad it can get. In Mombasa, this is a very weird story. Mombasa kuna time watu walikuwa wanaibiwa buda, walikuwa wanapigwa ngeta. Sawa? Wizi. Nani wanawapiga ngeta? Watoi. Watoi wanaibia watu. Sawa? De fulani mmadhi ametoka job zake, ametoka tu shughuli zake tu anaelekea nyumbani. If you've been to Mombasa, so Mombasa is what we call an old town. So mahouse za huko sio kuwa surrounded place moja. So two streets twao ni tu narrow sana. Sawa? If umeenda Mombasa vizuri, utaeleza uto tu streets twao tunakuanga tu ndogo ndogo, tu ndogo ndogo. Huyu madhi anaenda tu kupita tu mahali. Anazungukwa na vijana. Wako like, madhe, si ni watoto, tupe tu pesa. Wana huyu madhe anawashow mimi sina do. Hata mimi nimetoka kutafuta sina pesa. Okay, wako sawa, hauna pesa, uko na nini? Ako mimi sina kitu. Uko na simu? Ako mimi sina. Wako ibu. Ako sina pesa. Wako madhe hatuwezi kukuachilia hivyo.
Sina hela.
Madhe hatuwezi kukuachilia hivyo. Alisema nataka nifanye aje? Do you know alinyonya madhe matiti? I'm not joking with. Do you know alinyonya madhe matiti? Wakamwambia kama una pesa sasa utatu we. Na wakamwachilia wakamwambia next time beba kitu. Yes, tutakuwa tukifanya hiyo kazi kila wakati.
Oh shit.
You've never heard of these stories?
Bro, I'm actually expecting the worst.
Zii! Wow. But you had
Ah, okay. Walishiba hiyo walikuwa tu wanataka.
imfunze tabia. Unatembea chika huna. Do you know? Yaani mtu alikutoa tu mguu tu akakunyonyoka. Hebu sit down and think about it uone.
Oya, nakaza tu nisicheke but hii ni story serious sana.
Do you know? Hebu imagine mtu tu kwenyu tu eti anakuambia hawako ni walininyonga tu ndio.
Nakaza tu nisicheke lakini fuck. Bro, sikuwa nime-expect. Ati hiyo ndio kitu alifanya. You know me, I'm feeling like wakamtolea kakisu, wakamtishia, wakamnyang'anya bag, maybe wakampuncture kidogo kwa.
Wapi? Hebu niambie huyu mtu huyu anafikiria nini? If that's not demonic, by the way.
Bro, that's demonic.
That's so demonic as fuck.
That is spiritual, man. That is so
Unatoa mama yako nguo una.
shit.
Do you know heard of that story?
And come to think of it, maybe kama uko na insights za maybe ukiestimate age yao, wanataka kuwa
Walikuwa mayouth 13, 14, 12, sijui 10.
bro, how smart was I? Maybe like come like somehow
Yaani hata umadhi alishindwa. Hizi ni tabia gani akili kusema kweli? Wewe imagine usikie mtu.
yani wewe tu umetoka tu job or whatever place tu umetoka umenyonya tu.
Surely.
Okay.
Hata kuna madhe.
Cheki sasa.
Sasa hii Nairobi. Madhe anatembea anatembea anatembea. Ashindwa ni akina nani hawa?
Mzee, hiyo alikuwa ni mnyonya.
Hapana.
Oh.
Anatembea anatembea. Akoi madhe ni aje fiti fiti. Ye unakaa fiti? Akasema poa. Kaendelea na zake. Madhe tunakwambia unakaa fiti.
What the fuck?
Hakuna si nimesema poa.
What the fuck?
Hapana, hapana.
Hatujasikia vizuri. Hatujasikia vizuri.
Walichukua makasi wakamnyoa nywele.
Really? Really?
This is
What?
hiyo ni wakati yenye dread zilikuwa zinauzwa.
Alikuwa na dread huyo wazee.
Walizikata zote. Wewe Imagine wewe tu umeamka tu asubuhi tu.
Sasa hiyo tumetoka retouch juzi jana. Tumetoka retouch.
Ninja tu zimeamua tu zikaninyoa tu.
Retouch. The following day.
Hata unashindwa, simu niibie pesa zangu.
Bro,
Bele alijaribu kuambia niko na pesa hapa chukueni.
but I mean honestly, chukueni tu kenye mnataka. Hey. Bro, munyonyano alafu mkuje munyoane nywele huku tena.
Oh, niambie.
Ah, yo, eh. Eh.
Nimekukupea story kwetu. Msee alikuja akaiba sufuria na chai. Sio kukupea hiyo story.
Nilitoka bado nakumbuka.
Mzee madhe ameekelea chai kwa sufuria. Ndio alikuwa sijui nini ilikuwa imehappen, akaenda choo.
Hey.
Alikuwa amepata mtoi around that period. So alikuwa tu like anastuka tu, she's a new mother. Ako like, hey, hey, nimeacha mtu wangu kwa hao. She had not spent more than 3-4 minutes. Alipata mizigo wa gas. Ninja imebeba sufuria ya chai tu na ikaenda.
Yaani hiyo tu ndio alikuwa anataka chai.
Yeah? Ninja ilikuwa tu njaa tu. Iliba tu sufu. Umoika mpaka saa zingine. Unajua kuna kitu ukinibia nitaona yenyewe. Like umoi kwa sasa mpaka now you are creeped out as in what the fuck man? Like shida iko wapi?
Unajua hizi situation
Sufuria moto buda. Okay, so ungeacha sufuria uende na gas basi.
ni funny man. Cause okay, huwezi jua like huyu mother alifeel aje chai yake imeenda. But now imagine watu umeenda tu nje. Bibi atimamua chai acha alifika kwa duka. Pale tu sembe yako hivi.
Ime madhe yangu ambayo nipe story.
Mlimi wazembe. Walai.
So kaka yangu ametoka kubai nyama.
Eh.
Alikuwa anapenda nyama.
Eh.
Na akasema, pikeni hapo hivyo.
Ulipa.
Hii ni wakati ya chakula ilikuwa inapikwa na kuni. Sawa? Hii ni wakati chakula ilikuwa inapikwa na kuni. Wakapika. Wakaekelea nyama. Wakasema wacheni tu hivi. So shosho yangu alikuwa very spiritual. Akamwambia atakujeni hapo hivi tuombe pamoja kwa nyumba ndio twende tu serve chakula. Sio akakimbia.
Ai, hizi instances zinakaaje bana? Eh.
Buda. Ah, walilia.
Yaani huko watu wakiwa wakipiga nduru juu ya simu na wallet.
Ah! Ah!
Yaani ugali.
Walikuwa bado waliangalia shosho yangu tu anateta tu.
Ugali nyama.
Sasa ati mpaka kugangu alikuwa anauliza.
Ugali nyama.
Hakuna mtu wa kufungua macho. Yaani nyinyi nyote mlikuwa mmefunga macho tukiomba.
Ngoja tuanze hivi. Hii ugali ilikuwa wapi mkiomba?
Sasa si waliitwa kwanza. Sasa tuseme mmefika hapo hivyo nje. Shosho yangu akasema hata juu tuko hapa hivi, wacha tuombe tu turudi hapo hivyo. Boma ni kubwa, hakuna mtu ataiba. So sasa si walikuwa karibu na mlango wakiomba, like literally. So kukangu naye alianza kukasirikia kila mtu.
Ati nani ati ya kuchungulia.
Hata kuna mtoto alikuwa amefungua macho.
That's even funnier. Yaani all he needed is someone to peep and pray.
Alitaka kupiga. Mmoja tu alikuwa amekasirika.
Like pray mtu afanye.
Hata mfunguaji macho, hakuna. Hata anaongea na mnaona ni nyama. Ah, alikuwa amenuna.
Lakini bro, I can understand the pain of nyama kweli.
Alikuwa karibu awapige wote juu ya kufunga macho.
I can understand the pain of nyama kweli. Serious. Where? This is serious.
Hata mmoja hawezi fungua.
Hadi hakuna mtu alichungulia. Oh, fuck. Hakuna mtu alichungulia one nyama ikienda.
Ilikuwa imemudhi hiyo story.
What the fuck, guys?
Hata alienda kuvuruga dogi. Nene hata naambiwa hata dogi ilivurugwa.
Oh. Ati ilisemekana ati ni hiyo ilichukua.
Hapana, haiwezi bweka. Ni ya nini?
Oi.
Inafanya nini kwa hiyo boma?
Ati dogi.
Ati imelala nyuma ya nyumba. Na kuna nyama imepikwa hiyo. Haingejua yani ikakaa huko. Ah, alikuwa amesinyika yule.
Is how ati hakuna mtu alichungulia.
Sitaisahau hiyo part. No one peeped while playing.
Hakuna. Hakuna.
For sure I know if I was there, hiyo aki hiyo nyama haingeenda. Unajua like sisi ni wale tunakanga hivi. Amen. And then continue.
Sasa before hiyo amen, kuna ninja imefanya hivi kwa fence tu.
Eh? Uko hivi. Hapa. Atina gai. Uturathimire nyama ino. Utubarikie hii nyama na ugali. Bro, ningekuwa hivi rada.
We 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 we. We.
Nyama. Ah.
So uniambie all that time wakipika kuna ninja tu iko hivi.
Alijua yeye ako sorted. Alijua yeye hapa.
Yaani aliona tu wameingia wote kwa nyumba.
Ah.
Jamani, si hata ukate pisi ya ugali tu udip tu chote uende.
Hata umenikumbusha. Still on hii story ya food. Sometimes back tuko na my cousin. You know of this drunken guy anakuanga hii mtaa yetu. This drunkard guy. So si unamjua?
Sina mjua ule mwenye amerusha mambosho.
This guy hata hii ndio story either way.
Ah.
This guy ana walk na mbosho kwa paper bag. Imejaa supu. Imejaa supu. Ile tu mena tu umelewa ukiongea tu vitu zako tu. Nasikia buf, bro, supu ilishuka kama supu ilishuka yani kama ni mto hivi. Anabakia. Bozo yangu. Bozo yangu. Alafu unaangalia huyu msee hopelessly uko na kama hana hiyo pesa ya kubuy ingine already.
Si amekunywa yote.
Huyu msee anakaa tu shida. Lakini supu imeshuka from juu hadi chini. Supu alafu unajua ni in hizi days hakuna mvua. So una trace venye imeenda hadi kwa hiyo mchanga.
Inaenda.
Bosho marago moja iko huku, ingine iko huku, ingine iko huku, bro. This guy hata hakustruggle na kuamka, alibaki tu hivi tu kwa floor hivi. Bro. You see your whole life flashing in front of your eyes, but umse tu alikaa tu hivi.
Zikaishia tu.
Kwa hiyo boss yako atrize aje. Literally ako kai chakula.
Anyway.
Wewe chumbo inaweza kufanya mvurugane na wase wengi.
Si siri. Ah, si siri.
Lakini kuchungulia. Ah, this just got to me. Hey, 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 you're done.
Hai. Me I'm done.
Ah, wadau. Ah, leo, ah, food. Take manze, Mungu anitu macho manze. Hey, manze, save a dog's life huko nje. Save a dog's life, but though it's been true, guys. It's been true, guys. I don't think I might check hivi kwa hii session kai ya leo. But it's been nice. I mean, guys, comment, share, subscribe to our content. Yeah, venye tu mmeambiwa, we also have other platforms za video zetu. TikTok we only post shorts. Vitu tu fupi fupi, ile tu ya kuku nini guzia like what you'll find in the full video pale YouTube. And I think we should actually like attach our link ya YouTube.
Iko.
Uli attach, ndio? Like we have to, guys, chekini manze, push push push. Finyeni hapo subscribe, content, like manze, we need to go far. Eh? Maybe niwe utakuwa hapa next time na sisi tukicheka cheka tu fala fala.
Till the next episode.
Anyways, guys, chikareni. It's nice having you, brother.
Peace.
Peace out.